Day you do anything, you create a root or a foundation for your habit. Nisikilize kwa makini hapo. Nisikilize, hata kama sometimes nitaongea Kiyunani, lakini mimi ni Mwebrania, sema amen. Tunaelewana vizuri eh? Sasa nisikilize kwa makini. Kwa mfano, right now tunajifunza kuhusu akiba. Naomba nikupeleke vizuri sana utanielewa. Tunajifunza kuhusu akiba. Nisikilize. Sasa tunapojifunza kuhusu akiba, haya ni maarifa unayapokea. Amen. Baada ya haya maarifa kupokea ndani ya akili yako, akili ikiyakubali inayashusha moyoni. Tulizungumza day one, si ndio? Yakishashuka moyoni, sasa hapa yatatengeneza kitu kinaitwa imani. Sasa ile imani itatengeneza mawazo ndani yako kuhusu akiba, kwamba natamani niweke akiba au nakusudia kwenda kuanza kuweka akiba. Sasa baada ya kukusudia kwenda kuweka akiba, nisikilize kwa makini. Ukianza kujinenea, mimi naweza kuweka akiba, mimi naweza kuweka akiba, kuna mtu ambaye ataanza kusema mimi kipato changu ni kidogo, siwezi kuweka akiba. Na mtu mwingine atasema hata kama kipato changu ni kidogo, nitajitahidi nianze kuweka akiba. Hawa ni watu wawili sawa sawa. Sasa kama mmoja anasema kwamba naenda kuanza kuweka akiba, haijalishi nitaweka kiasi gani, iwe ni kidogo, saizi ya kati au kikubwa, the matter is unafanya. Anayefanya hata kama anafanya kidogo ni tofauti na asiyefanya. Ndio maana naambiwa mipango mikubwa mizuri ambayo haijatekelezeka huwa haina maana yoyote ukilinganisha na mipango midogo kiduchu iliyochukuliwa hatua. Imani iliyo hai ni ile iliyokusaidia kuchukua hatua kwa matendo.
Amen.
Imani iliyo hai ni ile inayokusaidia kuchukua hatua kwa matendo. Imani iliyokufa ni imani ile ambayo unaamini kwamba unaweza kufanya chochote halafu ufanyi.
Chochote. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Unaamini unaweza ukafanya chochote lakini hufanyi.
Chochote
Sasa wewe ukasema mimi naamini naweza nikafanya chochote, ukathubutu kuanza kuweka akiba hata kama ni.
kidogo.
Ukishaanza kuweka akiba, hili ni tendo, this is an action, it is a root for a habit. Hili tendo moja ni mzizi wa tabia. Tafiti zinaonyesha hivi, ukifanya jambo moja kwa mwendelezo kwa angalau siku 90 au miezi 3, utakuwa umeshaijenga tabia. Sasa ili uigeuze iwe lifestyle yako au mfumo wako wa maisha, utatakiwa endelee kufanya hicho kitu angalau mpaka miezi 6. Ukifanya kitu kimoja kwa mwendelezo mpaka ikafika miezi 6, kitakuwa kimeshageuka kuwa lifestyle ya kwako, maisha yako. Kwa mfano, ukasema mimi nitakuwa naweka akiba kila siku, ukafanya miezi 3, hiyo ni tabia. Ili igeuke kuwa ni mfumo wa maisha, miezi 6. Ukiweza kwenda mpaka miezi 6, utajikuta siku ikifika haiwezi kupita, moyo wako haujakwambia hujaweka akiba, hujaweka akiba, hujaweka akiba. Mimi kwa mfano nimekuwa na tabia ya kuweka akiba katika mifumo miwili. Kuna wakati naweza nikaweka kila siku, kuna wakati naweza nikaweka kila wiki, lakini wiki haiwezi kupita sijaweka akiba. Wiki haiwezi kupita sijaweka akiba. Kwa hiyo ikifika siku kama ya leo Jumamosi, kama najua sijaweka, kuna kitu kinaniambia bado hujaweka akiba. Na hicho kitu kinanikosesha amani kiasi kwamba siwezi kupata usingizi. Ishageuka kuwa tabia, na sio tabia kwa sababu nimefanya hivyo kwa zaidi ya miaka 2 na zaidi. Ishakuwa ni lifestyle yangu kuweka akiba. Ikifika siku kama ya leo, lazima naweza nikawa nimeweka labda Jumatatu au nimeweka Jumanne au Jumatano au kuendelea. Lakini ikifika siku kama leo, hata kama nimeshaweka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ikifika Jumamosi kengele hiyo lazima ilie tena. Ambia kesho Jumapili, Jumamosi haitaki kupita, hujaweka akiba. Sasa hiyo inatengenezwa baada ya kuendelea kufanya vitendo kwa muda mrefu. Na maisha ya mafanikio ni tabia ya mtu. Ndiyo maana tajiri ni vigumu sana kumgeuza kuwa maskini.
Hata kama ukimnyang'anya kila kitu, kuna utafiti mmoja uliofanyika ukabaini kwamba, nisikilizeni kwa makini, kwamba ukichukua mali zote, ukawagawia maskini wote duniani kote, na matajiri nao ukawanyang'anya kila walichonacho, mali zote unazozifahamu za Bakhresa, mali zote unazozifahamu za Mohamed Dewji aka Mr. Mo. Unajua ukiwa na hela jina linapungua, hawaiti jina kubwa eh? Sasa kina Christina ambao mnajiita Tina mtatuambia sasa hivi mna nini? Si ndio? Sasa kumbe yumo. Basi ujue huo ni unabii. You're gonna be a great woman, a rich, wanaita siku hizi wanaita mabosi lady. Unaweza kuwa na maokoto. Unaambiwa baada ya miaka 2 ukirudi kuangalia utakuta waliokuwa na pesa zimerudi kwao, waliokuwa maskini wamebaki kama walivyo. Umeelewa eh? Manake umaskini na utajiri ni tabia za kwako. Yaani uko hivyo ulivyo wewe kwa sababu ya tabia zako.
Amen.